Yes, katika mchezo wa mzunguko wa pili kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, sisi Simba Sports Club tulicheza katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, na tukafanikiwa kupata ushindi wa mabao 3-1. Mchezo ulikuwa mzuri, mpinzani Al Ahly Tripoli kutokea pale Libya walionyesha performance nzuri, lakini Simba Sports Club sisi mnyama tukamkaanga vizuri kabisa. Lakini katika mchezo huo kuna stori kubwa ambayo ilionekana kutokea na kila mtu pengine alikuwa anajiuliza na anataka kufahamu nini ambacho kilitokea. Na ambacho kilitokea, mshambuliaji wa Al Ahly Tripoli Mabululu alionekana kumkimbilia nahodha wetu msaidizi, fullback wetu wa kulia, mchezaji mwenye uzoefu Shomari Salum Kapombe ambaye alikuwa hafahamu nini ambacho kinatokea nyuma. Tulimuona Mabululu anamsogelea na kama walizungumza baadaye wakakumbatiana. Wengi wamekuwa wakiuliza Shomari nini ambacho ameambiwa. Pembeni yangu niko na Shomari Salum Kapombe, yeye atatueleza tukio gani ambalo lilitokea. Shomari, mambo vipi?
Hapo.
Uko poa kabisa?
Na niko fresh.
Kwanza ile tukio wakati linatokea ilikuwa ni mechi imemalizika half time au kabla mchezo kuisha?
Mechi ilikuwa ni filimbi half time, tunaenda kupumzika.
Mnaenda kupumzika. Lile tukio wakati linatokea huku nyuma, Mabululu anakukimbiza, wewe uliona au haukuona? Umeshtukia tu tayari ameshafika?
Mimi sikuona kitu chochote kwa sababu mimi nilikuwa naelekea vyumbani. Baadaye wakati napiga hatua kadhaa nikashangaa kuna mtu amenikamata mkono. Sasa nilivyogeuka, kwa sababu reaction ya game jinsi ilivyokuwa mule ndani na ile temper ya mule ndani, mawazo akanijia ni tofauti, labda kuna kitu kingine kinaweza kuja kutokea, kwa sababu hata meneja alikuwa yuko pembeni, naye meneja naye alishangaa akataka kureact, lakini ikawa ni tofauti na vile ambavyo mimi nimefikiria.
Kimetokea. Pembeni yeye aonekana. Shangaa.
Sababu nilipofika alinikamata mkono, aliniita jina, vipi?
Kakuita kabisa Shomari Kapombe au Shomari?
Akaniita Kapombe. Baada ya pale nikageuka. Zaidi alichokuwa anazungumza ni kunipongeza na ku appreciate kile ambacho nilichokuwa nakifanya ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye aliona ni wakati sahihi wa kuweza kuniambia, na mimi nikaona ni jambo jema, kwa sababu si kawaida kwa mchezaji wa timu pinzani kuweza kuja kukufuata moja kwa moja na kukueleza kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nikaona hii ni kama ni fair play ambayo imefanyika ni kubwa sana, na mimi ndo maana nikajaribu kumpongeza na kumwambia na wewe ni mchezaji mzuri.
Mzuri. Mkakumbatiana pale. Ile clip umepata nafasi ya kuiona?
Ile clip nimepata nafasi ya kuiona, lakini hata ukiangalia unaweza kusema kwamba kuna kitu labda Mabululu alikuwa anataka kuja kukifanya, lakini kumbe haikuwa hivyo.
Watu wengi wamekutumia au umeona tu kwenye mitandao ya kijamii?
Nimeona kwenye mitandao ya kijamii na pia watu mbalimbali walikuwa wananitumia wakitaka kujua ni kitu gani ambacho jamaa ameniambia.
Hasa Shomari, dakika 45 tunakuja kupongezwa kaka, mechi haijaisha. Eti kaka.
Huwezi kujua kwa sababu ya kitu kilichokuwa kinafanyika pale, na nadhani wao au yeye mwenyewe alikuwa anaona labda ni mechi nyepesi na kutangulia kutufunga, kwa hiyo akajua kabisa ni kitu ambacho ni kiko chepesi, lakini baadaye huwezi kujua kwa sababu kila mtu ana jicho lake, kwa sababu angeweza kumfuata mchezaji mwingine.
Mwingine.
Lakini yeye jicho lake labda liliona kitu ambacho mimi nilichokuwa nakifanya kimemvutia, na ndio maana akaweza kunifuata.
Inaongeza nini kwako kama tukio kama lile?
Mimi naweza kusema kwamba ni kitu cha kipekee kwa sababu ni kitu ya kwangu mimi ni mara ya kwanza kwa mtu anakufuata ndani ya dakika 45 kuweza kukuambia. Zaidi mimi nimezoea kwamba dakika 90 mtu atakufuata atakwambia bwana, nime appreciate unachokifanya, naomba tubadilishane jezi na hivi na hivi, ushanielewa. Lakini dakika 45 imekuwa ni kama kitu kikubwa kwangu mimi. Naweza kusema kwamba ni vitu ambavyo tunaweza kusema
Surprise ujue, mimi nimeshangaa.
tunakutana navyo, lakini ni vitu ambavyo tunatakiwa vitujenge kwa sababu ya vijana ambao wanaokuja kuweza kufanya kazi, kwa sababu kila mtu ana jicho lake la kuona.
Mlivyorudi second half mlikutana tena uwanjani kwenda kushindana?
Nilirudi kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimepewa jukumu la kumkaba Kwenye kona.
Kwenye kona. Sasa ndio kipi unatuambia sasa hicho?
Kwa hiyo muda wote mimi nilikuwa ni lazima nikutane naye Kwenye kona, kwa sababu ndo majukumu nilikuwa nimepewa na mwalimu ya kuweza kumkaba.
Umkabe muda wote.
Kwa hiyo muda wote tulikuwa tunakutana. Kwa hiyo ndo hivyo.
Pengine labda mechi ilivyoisha si hatukuona labda kipande hakijarekodiwa. Alikuja tena au ilikuwa pale pale?
Hakuweza kuja tena kwa sababu ya situation iliyotokea.
Ilitokea.
Nadhani angeweza kumaliza mechi, labda angeweza kunifuata kwa sababu alimaliza mechi na akapewa kadi nyekundu, kwa hiyo ikaleta tafulani na akaweza kuondoka.
Kadi nyekundu. Hamjabadilishana mawasiliano labda kuulizia kufuata Instagram kokote au ndio iliisha pale pale?
Hapana, sijapata kuwasiliana naye sehemu yoyote.
Tumalize Shomari. Ushawahi kukutana na scenario kama zile labda mechi nyingine huko pengine dakika 90 zimemalizika mchezaji kakufuata da Kapombe poa au mmebadilishana jezi, pengine kama unawakumbuka wachezaji wa namna hiyo ambao ulikishakutana nao kwenye scenario kama zile?
Nishawahi kukutana nayo, nilikutana nayo mechi ya Ali.
Ya Ali.
Jezi mpaka leo niko nayo na ya yule defender ambaye anaitwa Rabia, Rami Rabia, ndo yule jamaa alinifuata akaniambia, bwana,
Uko nayo, unamkumbuka alikupa? Rami Rabia. Una bahati na wachezaji wakubwa kaka.
kazi nzuri umeifanya na nini, akanipatia jezi na mimi nikampatia.
Algeria hujawahi kukutana na kitu kama hicho?
Algeria sijawahi kukutana nacho, zaidi tu niliweza kukutana nako pia na mshikaji yule wa Wydad ambaye alikuwa ni winga namba 30.
Winga mtingishe.
Namba 30 yule. Na yeye ndo alinifuata baada, lakini yeye alinifuata baada ya mechi kuisha vyumbani. Ndo alinifuata tukabadilishana jezi. Vitu kama hivyo nakutana naye.
All the best brother. Bwana shukuru Shomari.
Mheshimiwa.
Bwana huyu ni Shomari Salum Kapombe kama ambavyo nimetoka kukuelezea tukio ambalo amekutana nalo, lakini ametueleza kinaga ubaga nini ambacho kilitokea siku hiyo, lakini pia ametueleza scenario nyingine tofauti tofauti mbali ya hilo tukio ambalo limeonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, mshambuliaji wa Al Ahly Tripoli Mabululu kuonekana kumkimbilia zaidi ya hatua 10, wakazungumza wakakumbatiana na mambo mengine yakaendelea. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Simba TV. Usiache kuangalia na kufuatilia, mengi mazuri yanakuja mbele ya uso wako.